Naitwa Rukia Abubakar Mohamed, natokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wilaya ya Chake Chake, jimbo la Chake Chake. Kwa mafunzo haya niliyoyapata TAMWA leo kutoka tarehe 27, 28 na leo 29 ambayo ni ya siku tatu, yataniwezesha mimi kama mwanamke kiongozi kuweza kuzidi kutumia kwanza vyombo vya habari kama ni namna ya kujitangaza kama mimi ni mgombea wa kike. Kwa sababu tunajua kwamba sasa hivi dunia imebadilika, watu wanatumia vyombo vya habari kuweza kujitangaza, lakini pia kutangaza zile hoja zao na ajenda zao kwa watu wengine kuweza kuwasikia na kuweza kuwaunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Lakini vile vile kama kiongozi mwanamke, mafunzo haya leo yameniwezesha kuzidi kujua namna gani ya kutengeneza hoja zilizokuwa imara na zenye madhubuti, zenye mashiko kuweza kuwashinda wale wenzetu wa kiume, kwa sababu mara nyingi wanawake swala hili tunakuwa tunapoyapoya, maana tunakuwa hatuna hoja zile zilizokuwa imara mpaka wanaume wakachukua kama ni fursa. Kwa hiyo sasa hivi kutokana na mafunzo haya nitakuwa na uwezo wa kutengeneza hoja zenye mashiko na zenye kushawishi wapiga kura kuweza kunipigia kura. Lakini vile vile kitu chingine ambacho ni cha muhimu sana ni ile namna gani sasa naweza kwenda kutengeneza mazingira ya kugombea mapema, kwamba hii ni 2023, lakini TAMWA ametuwezesha kwamba mambo haya ya siasa yanatakiwa yaanze mapema, so pale 2025 tayari ndo tunaanza kuingia kwenye harakati. Ni lazima tutengeneze sasa mazingira kwa sasa, tutengeneze timu zetu ambazo zitakuwaje na namna gani ya kutengeneza timu. Kwa pengine mara iliyopita 2020 tulikwama hapo, lakini sasa hivi tutakuwa tuna uwezo wa kutengeneza timu ambazo zitakwenda kutuletea nini ushindi katika majimbo yetu ambayo tunaenda kugombea. Lakini vile vile kama mwanamke mafunzo haya yameweza kutupa ule uzoefu wa kubadilishana mawazo na wale wakufunzi wetu, kutupa vitu ambavyo si wengine tulikuwa hatujui. Kwa mfano, unaweza ukatumia reference zile za mikataba ya kimataifa, references zinazotoka katika vitu vingine tofauti tofauti, serikali ina hiki, kuna hichi, kuna hichi, yani tusiwe tunabweteka. Lakini jambo la mwisho kabisa na la msingi kwamba mafunzo haya ya leo yametutaka kama viongozi tuzidi kuyasoma mazingira na kuweza kuwa na uelewa na ufahamu wa vitu tofauti tofauti, ili tukaenda katika maeneo yetu tunaogombea tusende kibubusa. Maanake ukifika ujue kwamba kuna kitu fulani kweli kimetelezeka, kitu gani kweli kinafanyika, kitu gani hakipo, na ujue namna gani ya kukiboresha zaidi au kuleta kitu chengine.
Naitwa Sada Saleh Ali, ni mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Wete. Kwa kweli mafunzo haya ni faraja kwangu mimi, lakini pia na kwa wanawake wenzangu ambao wamehudhuria hapa, kwa sababu mara nyingi tulikuwa tukiingia kwenye nafasi za uongozi hatujui sheria zinazotuguide sisi tuingie kwenye uongozi, lakini hatujui kitu gani ambacho tunaenda kukitafuta. Tunajua tu tunaenda kupigania haki, lakini ulikuwa ukiulizwa maswali ulikuwa hauwezi kujibu. Lakini pia tulikuwa tunafanya kampeni, tulikuwa tunafanya tu kwa vile ule upeo wetu ambavyo ulikuwa unatupeleka. Unaingia kwenye kampeni, unaandaa timu, lakini unastukizia mwisho wa siku unashindwa, haufanikiwi. Lakini mafunzo haya sasa yatakuwa ni chachu kwetu sisi wanawake ambao tumepatiwa mafunzo haya kuweza kwenda kufanya mabadiliko makubwa na mapinduzi makubwa katika jamii zetu na majimbo yetu ambayo tunatoka, kwa ajili ya kusimama katika uchaguzi wa 2025 ambao wanawake wengi, kwa tathmini yangu ya mara moja ambayo nimeiona hapa, wanawake wengi ambao wamejifunza mafunzo haya kwetu sisi hasa ilikuwa ni muhimu, na tutaenda kuleta mabadiliko makubwa na tutashika nafasi za uongozi kwa ukubwa zaidi. Ambacho kikubwa nimejifunza hapa ni namna ya kutumia waandishi wa habari, lakini pia kingine ambacho nimejifunza ni namna sasa ya kutengeneza timu zangu ambazo zitaenda kunisaidia katika upigaji wa kampeni, lakini kutafuta yale matatizo ya jamii ambayo yapo na kuweza kuyafanyia kazi, ili ile jamii ambayo unaenda kusimama watu wakuone na kukuchagua waweze kujenga imani na wewe.
Naitwa Aziza Bakari Saidi, natokea chama cha ACT Wazalendo, mkoa wa Mkoani, ni katibu wa ngome ya vijana mkoa wa Mkoani. Kiukweli kitu cha mwanzo ambacho kwa nimefarijika nacho katika mafunzo haya, kwanza nilikuwa sijitambui kwamba mimi ni nani. Nilikuwa nahisi ni Aziza tu kama kawaida, lakini katika nafasi za uongozi nilikuwa sijajitambua na kujitathmini. Lakini nashukuru ujio wangu hapa, yani umenipa faraja kwa sababu nimejitambua, na isitoshe vile vile nimejijengea uaminifu, pia ninajikubali na ninaweza kusimama popote kutetea haki zangu kama mwanamke, ninaweza kusimama popote kuwatetea wanawake wenzangu, ninaweza kuwashawishi wanawake wenzangu juu ya kuleta maendeleo. Na pia vile vile ninaweza kuitoa taaluma hii kuipeleka kwa wanawake kwa sababu Asilimia kubwa ya wanawake katika majimbo ni kwamba tumejengwa na hofu, yaani tuna hofu katika kuingia kwenye mchakato huu wa kugombea. Unamkuta kila mwanamke anagombea viti maalumu, kila mwanamke viti maalumu. Kiukweli mimi naenda kutoa mafunzo kwamba jamani, ule wakati wa viti maalumu umeshapita, kwa sababu wanawake na sisi tunaweza. Kwa nini tusiingie kupambana na wanaume? Wao ni kama nani? Wao ni watu kama sisi. Kwa hiyo tuna haki na tuna wajibu wa kuingia na kupambana. Cha muhimu na cha msingi kwanza ni kusimama ukajiamini, kuondosha woga, usiwe na hofu, na isitoshe kile unachokifanya ujue mimi nafanya kitu gani. Na vile vile jambo jingine, pindipo kama nitapata nafasi ya kuwa kama mgombea katika jimbo langu, basi nina uwezo wa kujenga ajenda, nina uwezo wa kuwa na hoja, ninaweza kusimama kutokana na mafunzo ambayo kwa nimeyapata hapa. Kiukweli nashukuru sana, yako vizuri, na nilikuwa natarajia kwamba ili jambo liendelee, kwa sababu licha ya kuwa tumepatiwa sisi mafunzo, lakini pia nina imani kuna wanawake wengi mtaani ambao kwa na wao wanahitaji haya mafunzo na wanayalilia. Mimi niseme ni kwamba kama bahati kuyapata haya mafunzo, ila vile vile kiupande wa chama changu nazo sababu za kujenga hoja na kumshawishi mwanamke mwenzangu kuweza kujiunga kwenye chama changu, vile vile kuweza kunipigia kura nikisimama kama mwanamke mwenzake, kwa sababu ninachokiamini mimi mwanamke na wao ni wanawake. Kwa hiyo mimi ninajua shida nyingi za wanawake. Kwa hiyo hakuna sababu kitakachonifanya nisishinde. Uwezo nishakuwa nao na nia ninayo, na inshallah nitasimama kupeperusha bendera ya ACT Wazalendo jimbo la Mkoani.
Wanawake wote hongera, wanawake wote.